Huwezi tishia vijana wetu uoga, huwezi utishia viongozi wetu uoga. Ati wewe unaenda pale Kondele unatafuta wale watu wamevuta bangi, ati unawaleta kwa mkutano yetu, ati wakuja waharibu mkutano yetu. My friend, wewe uliona venye walikuwa wanafinywa. Sifuna alikuwa anawaambia okota mkileta hapo kwa jukwaa, okoteni wote mkileta hapo kwa jukwaa. Sasa watoto wa watu wamekufa, nyinyi mna benefit na nini? What are you going to benefit with? Wale Fernandes Barasa mlikuwa mmeweka pale Kakamega, ati watuzuie sisi tusiingie Kakamega. Nenda mchukue hiyo mili mpeleke mochari, mwende mkazike, kwa sababu nyinyi ndio mnapanga, mnatupangia mabaya. Wewe Raymond Omollo, kwanza tunataka tunakupea 24 hours ukuwa umeachiliwa brother in law wa Babu Owino. Sisi hatuwezi kubali, sisi kama vijana hatunaabductiwa kama kuku, unaenda kuchinjwa kama kuku, hatuwezi. Sisi tunataka kuambia akina Babu Owino, Edwin Sifuna, sisi tuko nyuma yenu. Hao wako na uongozi, wako na power na sisi tuko na leadership. Asante sana kwa majina ni Ronald Wanjala. Leo tumekuwa Kakamega na mkutano yetu yenye ilikuwa peaceful, lakini mimi nimeshangaa sana hii serikali ya William Ruto ikiongozwa na Murkomen, PS Raymond Omollo na Fernandes Barasa. Sisi tunataka kuambia hivi, ile makundi mlikuwa mmetuma wakuja watu attack, mili zao ziko pale mochari, enda mkachukue mwende mkazike. Sisi tuliwaambia mkikuja na wembe tutakuja na wembe, mkikuja na panga tutakuja na panga, mkikuja na mawe pia sisi tunajua kutupa mawe. So mili za kina wale watu makundi wale Fernandes Barasa mlikuwa mmeweka pale Kakamega, ati watuzuie sisi tusiingie Kakamega. Nenda mchukue hiyo mili mpeleke mochari mwende mkazike, kwa sababu nyinyi ndio mnapanga, mnatupangia mabaya. Wewe Raymond Omollo, kwanza tunataka tunakupea 24 hours ukuwa umeachiliwa brother in law wa Babu Owino. Sisi hatuwezi kubali, sisi kama vijana hatunaabductiwa kama kuku, unaenda kuchinjwa kama kuku, hatuwezi. Sisi tunataka kuambia akina Babu Owino, Edwin Sifuna, sisi tuko nyuma yenu. Hao wako na uongozi, wako na power na sisi tuko na leadership. Uongozi ya amani, uongozi ya mavijana, ile itatupeleka Canaan. Baba alikuwa anashinda na kisema tunaenda Canaan. Canaan tutaenda through Edwin Sifuna na Babu Owino. Mimi nataka kuambia Raymond Omollo, my friend, tumeona ma PS wengi sana. Tumekuwa na PS Kibicho hapo, very powerful PS, na hakuna siku PS Kibicho amewahi fanya vitu leo unafanya. My friend, power is temporary. Mheshimiwa Murkomen, power is temporary. Mheshimiwa William Ruto, power is temporary. Wacha ku misuse power. There is a day wewe pia utakuwa raia kama Wanjala. Hii mambo ya kukutumia makundi ati wao ndio wanatuattack. Mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Raymond Omollo, mumepewa vijana kutoka Kondele ati mnawaferi kwa magari, kwa ma personal, kwa ma probox, kwa mapikipiki, ati wakuja watu attack sisi. Sisi watu wenye tulikuwa kwa amani, sisi watu wenye tulikuwa tumeenda kusikiza viongozi wetu, kwa sababu wewe unasikiza mdosi wako unapata mshahara. Pia sisi tunataka siku moja tukue kwa pay slip. Hii mambo nyinyi mkiwa mnapata mshahara, mnaiba pesa yetu, ati sasa nyinyi ndio mnataka kutumika kutaka kutuangamiza sisi. My friend, Mheshimiwa Babu Owino, Edwin Sifuna, mnatuchelewesha maandamano. Tunataka tuandamane mpaka kwa ofisi ya Raymond Omollo na Murkomen. Watuambie kwa nini wanataka kutuuzia uoga, ati wanatutumia makundi kutaka kutuua sisi. Mimi nataka kuambia Murkomen, tafadhali, umekuwa hapa last year part 1 2021 ukiwa unalia ya kwamba William Ruto afanyiwi haki. Saa hii wewe ndio unataka kuleta hiyo ujinga wakati ulikuwa unalia. Ndio nataka kukwambia wewe Murkomen, wewe PS wa Raymond Omollo, ya kwamba uongozi ni ya muda na uongozi inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kama unajua wewe si kiongozi, tafadhali PS Raymond Omollo resign, kwenda nyumbani ukachunge mbuzi. Hauwezi tutishia uoga, huwezi tishia vijana wetu uoga, huwezi utishia viongozi wetu uoga. Ati wewe unaenda pale Kondele unatafuta wale watu wamevuta bangi, ati unawaleta kwa mkutano yetu, ati wakuja waharibu mkutano yetu. My friend, Wewe uliona venye walikuwa wanafinywa. Sifuna alikuwa anawaambia okota mkileta hapo kwa jukwaa. Okoteni wote mkileta hapo kwa jukwaa. Sasa watoto wa watu wamekufa. Nyinyi mna benefit na nini? What are you going to benefit with? Hao vijana wameuliwa, mnaenda kubenefit na nini? Mimi nataka kuambia wewe Murkomen, it is high time. Wewe unajiita lawyer. It is high time. Mheshimiwa Murkomen, you style up. Sisi ndio lazima tuwaambie ukweli. Kwa rally yetu lazima tuheshimiwe. Kwa nini hamjarusha mawe pale pale kwa huyu mzee wa kulala? Na nimeona wale wabunge wa kutoka Siaya wanasema ati Orengo must go. Bwana Orengo hakuna mahali anaenda. Orengo ni governor mpaka siku yenye sisi wenyewe tutakubali. Lakini wewe ati umeenda pale State House umepewa 5000, ile mlipewa 5000 kuimpeach Rigathi Gachagua, ati sasa nyinyi mnataka kutoa Mheshimiwa James Orengo. Bwana James Aggrey Orengo ndiye amesimama na Raila Odinga. Nyinyi mlikuwa wapi? Wale watu mnabebwa tu kiholela holela, mnaenda pale State House. Nyinyi mnafuata huyu mzee akikaa ni kunyamba peke yake, ndio mnatuambia sisi tutafuata yeye. Hatuwezi fuata mzee mwenye anakaa kinyamba nyamba bure. Hatuwezi. Uongozi lazima tutafuata vijana wenye wako na nguvu. Wewe unasema hatuwezi kaa bila power. Unataka kuanguka. Power. Tutakuletea uji power ukunywe. Ukuwe na hiyo power unataka. Kama ni power unataka, mheshimiwa, tunataka tuambie mama mali yako kule US. Kuja bwana yako anataka power. Pigia hiyo uji power kunywe. Amekula mrenda na nguvu kwa miguu. Akisimama anataka kuanguka. So Mheshimiwa Oburu, lazima tutakutafutia power. Na hiyo power lazima urudishe mama mwenye ako US. Aache kukaa kule US. Mwisho, kesho tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua hapa Embakasi East. Na sisi kama vijana wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua tuko gangari kukaribisha Mheshimiwa Rigathi Gachagua hapa Embakasi East. Na ile mtu ataleta ujinga kama ile imefanyika pale Kakamega, tutakuwa tunaokota kamoja baada ya kengine. Tunaokota kamoja baada ya kengine. Hatutaki mchezo kwa mikutano ya wanasiasa. Mheshimiwa William Ruto, tuheshimu mkutano yetu penye sisi pia tunaheshimu mkutano yako. Hauwezi kuwa ati mkutano zetu za opposition unatupigia mawe. Ati yako ndio unaweka polisi wakuwa wengi kuliko wale watu unakuja kuhutubia. Haitakubalika katika taifa letu la Kenya. Lazima utuheshimu kama wananchi, utuheshimu kwa sababu hii nchi belong to us, all of us. Si yako peke yako, si yako wewe Murkomen, si yako wewe PS Omollo. Kazi yako ni kuprovide security mahali popote tutakuwa. Lakini ukitaka kuleta makundi, kwa sababu najua mnajipanga na wao makundi, my friend, kujeni na hao makundi, mtaokota kamoja kwa baada ya ingine penye tumeokota pale Kakamega. Hakuna mchezo raundi hii. Na wewe kijana, na wewe mzee, na wewe mama, yule mtu unataka kutumika ati wewe ndio unaenda kurusha mawe kwa mkutano ya kisiasa, my friend, tutaokota moja kwa baada ya kingine. This time round hatuogopi mtu yeyote na hakuna mtu atatuuzia uoga. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuko nyuma yako. Na nyinyi wale wabunge MCAs, najua Oburu anataka kutumia pesa ya William Ruto ati aonge mtoe Mheshimiwa James Orengo. Mkijaribu hiyo, mtaenda na huyo Oburu mbio, kwa sababu sisi kama wananchi tumeamua ya kwamba tutatembea na James Aggrey Orengo, na huyo ndio senior counsel tunaamini katika taifa letu la Kenya. Hakuna senior counsel mwingine kama si James Aggrey Orengo. Asanteni sana, Mungu awabariki.